Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kocha Fadlu Davids atangaza rasmi kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuwa tayari kuwavaa timu ya Bravo katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kikosi chake ameweza kutangaza rasmi kwamba kipo fiti na kipo tayari kupata alama tatu ama matokeo mazuri katika mchezo wa ugenini dhidi ya Bravo, mchezo ambao utapigwa hapo kesho pale nchini Angola, ambapo Simba Sport Club wanahitaji kupata alama zaidi ili kujihakikishia anasonga mbele katika hatua ya robo fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kikosi cha Simba Sport Club kimefanya rasmi mazoezi ya mwisho hapo jana na leo kuendelea na mazoezi ya mwisho kuhakikisha inakuwa imara kabisa tayari kuwavaa wenyeji wake. Nazungumzia Bravo FC katika mchezo ambao utapigwa hapo kesho, mchezo ambao unatarajiwa kuwa ni mgumu kwelikweli kwa pande zote mbili, mwenyeji Bravo pamoja na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kutokana na mchezo huo kuwa ni mchezo mgumu, kocha Fadlu amethibitisha kwamba wanahitaji kupata alama tatu ama sare ili kuhakikisha wanakaa katika nafasi nzuri katika msimamo wao wa kombe hilo la shirikisho barani Afrika na kuhakikishia Simba Sport Club inabakiza mchezo mmoja ili iwe na matokeo mazuri kweli kweli, ambapo Simba Sport Club watamalizana na timu ya Santini katika mchezo wa mwisho wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao utaamua rasmi nani anapita katika hatua robo fainali, nani anabaki. Ni mtazamo wako, tuandikie maoni sema section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see you the next time.